Leo Brighton ameniita, mi ndio nilikuwa nimempigia simu cause nimekuwa msick, nimelala kwa bed hizo siku 3. Mi nikaona nimuite, aniitie Debra na Karau pia akue na brother ya Debra akue. Sasa Debra alipigiwa simu akakosekana, brother yake akakuja. Nilikuwa nataka kuwaomba msamaha kwa sababu yani na feel vibaya kusema tu kweli. Kichwa inaniuma, mwili yangu haina nguvu. Yani hata kukula imekuwa ni shida. Hata ukiangalia hiyo midomo yangu sijakula. Yani nimekuwa tu na mashida mingi, ni kama wamenirushia vitu, alafu baridi imeniingia kwa kifua. Kila saa nashinda nikikohoa kohoa, nashinda nikitapika tapika, yani maugonjwa imenizidi. Sasa mimi nilikuwa tu nataka kuomba msamaha wanisamee kama waliambia huyo mganga wao anirushie mavitu, cause pia juzi ndio nikuje kukua mgonjwa, alikuwa amerusha nyoka. Alikuwa amerushia nyoka yake, mi nikapambana nayo hadi nikaiua hiyo nyoka. Mi sikuwa najua kama ni nyoka ya huyo mganga. Cause kulingana na vile niliona imeingia kwa nyumba, niliona hiyo nyoka si ya kawaida. Sasa mi leo nikaona niende niwaombe msamaha wanisamee, na wamekataa. Sasa juu wamekataa na mimi ni Fay. Mi nikikwambia kitu na ukatae, lazima nipambane na wewe. Hata kama mi ni mgonjwa. Huyo brother ya Debra nimemuomba msamaha, wanisamee, hii story iishe. Juu kulingana na vile nasikia mwili yangu siko sawa. Nahitaji maombi, nahitaji pia wanisamee, lakini na wao wako na vichwa ngumu. Yaani ukiwaambia kitu wanakataa. Mimi nilikuwa nimekuja na maji yangu yenye natembea nayo, cause saa hii natembea na maji juu sina maji kwa nini kwa mwili yangu, niliambiwa nikunywe maji kwa wingi. So hiyo maji yangu nilikuwa nimebeba glass, nilikuwa nimeweka hapa kwa mfuko ya jacket. Ndio pia juu hii kitu nilikuwa tu nimewapangia, unaona sasa. Brother ya Leki nilimwambia, nilichukua hiyo glass, nikaeka maji, nikaigeuza ikakuwa damu, nikapea brother ya Debra, nikamwambia akunywe, hiyo ni damu ya sistake. Nilikuwa nataka wakunywe lakini wamekataa. Sijui huyo mganga wao sijui anatumia nguvu gani. Juu wangekunywa hiyo nayo niko sure wangekunywa. Huyo mganga wao hakuna mahali angenipeleka na nitang'ang'ana na njia yangu yote. Hiyo damu wataikunywa. Hiyo damu mtaikunywa, siwadanganyi. Nita make sure mmoja wenu ameikunywa. Juu wangekunywa, nguvu zao zingeisha na wanirudishie nguvu zangu zenye huyo mganga alichukua. Alichukua nguvu zangu. Saa hii sina nguvu yeyote hata, ndio maana nimekuja kuomba msamaha nione kama atakubali, lakini amekataa. Hata kama mimi ni mgonjwa, nitawaonyesha. Mimi hakuna vile mtaniambia eti niache kazi yangu, eti niende kwa kazi ingine yenye mimi siezani nayo. Kwa hii kitanda na ngoja tu nipone, niwaonyeshe kitu yenye hamtawahi ona. Nita make sure kati yenu nyinyi wote kuna mmoja atakunywa hiyo damu, ndio nguvu zangu zirudi. Nilikuwa nataka kunywa, nilimdanganya ni damu ya sistake na wakakataa. Pia Karau akakataa. Mi nawaambia kitu moja, huyo mganga mnamtumia, hizo nguvu zitamuishia tu, na nichukue nguvu zangu, na niko sure nitakuwa sawa. Nitang'ang'ana na nyinyi hadi dakika ya mwisho. Mmenisumbua sana. Kichwa inazidi na kuniuma kila saa, mgongo inaniuma, tumbo inaniuma kwa sababu yenu. Juu niliua nyoka. Acheni niwaambie, nitang'ang'ana, nitafanya juu chini, mkunywe hiyo damu, nguvu zangu zirudi. Na zikirudi, Nyinyi ndio mtalia. Hiyo msamaha nimejitolea niende niwaombe. Mtakuja kunipigia magoti mniombe. Nyinyi wote, nyinyi na waganga wenu wote. Nao mapasta wenu mnawaita sijui wanawapea nini muende mkatafute mtoto. Hakuna mtoto atapatikana. Mtoto mgani huyo mtampata? Mtoto hamtampata. Hata kama mliongea na yeye mkamuona kwa simu. Mtoto nimesema hamtampata. Lazima mnitoe kwa mali niko. Hiyo baridi nasikia naumwa na kichwa, tumbo inaniuma sana. Lazima nifanye, nitie bidii, nitoke kwa hii ugonjwa. Sitaendelea hivyo, na nikitoka hamtanitambua, ndio nitakuwa mbaya zaidi. Nilikuwa nawahurumia, lakini nimeona wenye nahurumia hawana akili. Nataka niwaambie kitu moja. Mnajiona sana juu sahii sina nguvu, sahii mimi ni mtu wa kawaida, eh? Nguvu zangu zitarudi. Zitarudi. Nikipona tu hivi, nitapambana nyinyi na waganga wenu.